Ndio, tusiwe kama vile vikoba kwamba kule utakopesha leo milioni 3, sijui milioni ngapi, baadaye unakuja kuchukua vyombo nyumbani, sijui unakuja kuchukua nini. Hiyo inakurudisha nyuma zaidi ya pale ulipokuwa. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tuboreshe bidhaa zetu, tuelewe vizuri mafunzo yetu tunayopewa, lakini tukayatendee kazi. Lakini pia kwa maana nyingine tukitendea kazi sisi tutakuwa ni fursa na ajira kwa wengine kule mitaani. Tukawashirikisha wananchi wenzetu. Tusikae nao, tusijifungie ndani ya box. Tukawashirikisha wenzetu kule waelewe nini maana ya WAWAVITA, WAWAVITA unafanya nini. Lakini pale SIDO papo muda wote. SIDO hapa panaingilika. Hata mimi kabla ya kufika ofisi za serikali nilianzia SIDO. Sawa? Mimi sikutengeneza sabuni, si mishumaa, batiki. Niliwahi kusoma nilipomaliza form 6 tu. Nilikuwa mimi mwenyeji wa Mwanza hapa. Nilipomaliza form 6 tu, kabla sijakwenda chuo nilikuja pia nikapita hapa. Na mimi nikapata mafunzo, na mimi kutengeneza batiki najua vizuri. Sabuni hizo sijui za maji vizuri. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo tujikite kwenye ubora ili tuweze kupata hii mikopo kwa urahisi. Lakini pia tunafahamu wote serikali yetu ni sikivu sana. Si ndio jamani? Tukiongozwa na mheshimiwa wetu, mpenzi wetu, kipenzi chetu cha mioyo yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu ni msikivu na anataka wananchi wake wafike mbali zaidi, na hasa wajikwamue kutoka kwenye hali ya nini? Ya umaskini. Si ndivyo ndugu zangu? Hiyo ndio nia yake kubwa. Na hata mkimsikiza kuna hotuba zake mara nyingi anasema anatamani awaache mahala fulani. Si ndio? Kwa hiyo hata yeye anajua, na mnaona halali anakesha huko, anatembea huku na huku na huku kote kutafuta nini? Kutafuta pesa. Pesa ambazo kesho sisi zitatufikisha mahala fulani.
Hata akiteremka leo malaika hawezi kuwaajiri wasomi wote, kwa sababu idara za serikali zinajulikana na idadi yake na takwimu yake. Kwa hiyo hawawezi kutoa ajira nje ya idadi inayohitajika. Kupitia taasisi ya wanawake na wanaume tumeona tuje na mawazo chanya, kwa sababu taasisi zisizo za kiserikali kazi yake kubwa ni kuisaidia serikali kuwafikia wananchi, kuleta wimbo wa pamoja kwa ajili ya maendeleo, na ndiyo kazi tunayoifanya leo hii. WAWAUVITA tuna takwimu ya wanachama 20,000 Tanzania nzima, na wote wanaimba uchumi wa viwanda.
Tunazitumiaje simu zetu? Tuanzie hapo. Tunazitumiaje hizi simu zetu? Au tuko nazo tu? Tunataka tuangalie kina Mwijaku. Tuangalie watu wanaotukana serikali eti. Simu zetu ni mtaji, simu zetu ni biashara. Ndio maana leo ScanCode tuko hapa tupeane elimu ya namna gani tunaweza kutumia simu zetu kufanya biashara zetu kuwa kubwa. Tunawezaje kutumia mitandao ya kijamii vizuri ili kuweza kujiingizia kipato. Kwa hizi ni salamu za ScanCode. Nimekuja hapa tutaelezana namna gani ambavyo tunaweza kutangaza biashara zetu. Lakini je, biashara zetu zina majina mazuri? Yaani wewe biashara yako ina jina ambalo mtu linamvutia? Umepewa mafunzo mazuri, umewezeshwa nyenzo, umewezeshwa hela, lakini biashara yako ina jina? Au unafanya tu biashara? Tengeneza biashara yako iwe na jina, tengeneza jina zuri, lakini linda biashara yako.
Hii kuweza kunufaika wakianza kwanza na kupata elimu mtambuka. Maana yake pia tunapozungumza elimu mtambuka, kwanza ni elimu ya ujuzi wa utambuzi, kwa sababu sera yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mtu anamiliki kiwanda, ijapo kwa kuanza na kiwanda mkono. Tunapozungumzia kiwanda mkono ni kuanza kwa kutengeneza pasipo kutumia mamashine. Kama hivi leo wameanza toka jana tarehe 27, wako kwenye mafunzo sasa wanachama wetu kwa ajili ya kujifunza kutengeneza sabuni, lakini wakitoka hapo wana mafunzo tena ambayo yanakwenda kwa ajili ya utengenezaji batiki. Wakitoka hapo wanaingia usindikaji. Usindikaji umebeba vitu vingi sana. Kuna kusindika mboga mboga, kuzitengeneza sasa kwamba badala ya kuziuza zikiwa hivyo, kwamba zikiwa mbichi ndani ya masaa kadhaa zikinyauka zimekosa soko, unaenda kumwaga. Sasa wanapata elimu ya kuzichakata Ziweze kusindikwa kwamba leo hii anaweza akaiuza hata baada ya miezi 6, baada ya miaka 2 ikiwa katika hali nzuri. Lakini
Kwa kweli tumejifunza utengenezaji wa vitu mbalimbali. Tunashukuru utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa sabuni za maji, za unga na za mche. Nashukuru hili kwangu lina msaada kwa sababu nimejifunza mambo mengi ambayo mbele yanaweza kunisaidia mimi na familia yangu, sio kwa ajili ya chama tu.
Mama yangu,
Na uwezo sasa hivi wa kufungua kiwanda changu kidogo kidogo, nikajitengenezea hivyo vitu na ikanisaidia kiuchumi.
faida za kujifunza ninavyoamini na ndivyo ilivyo. Watu wengi wanalia mitaji, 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 lakini kabla ya mtaji mtu unapaswa kufikiria maarifa. Maarifa kwanza, mtaji utoke nyuma. Kwa nimekuja kuongezea maarifa, na nikiwa naamini baada ya maarifa haya kuongezeka, faida ipo nyingi. Zipo faida kubwa baada ya kuwa umepata maarifa. Naam.